KTN.
Asante Vera Moraa kwa taarifa hiyo. Na tukizamia mengineyo, jamii ndogo ya Yaaku inayopatikana kaunti ya Laikipia inatarajiwa kutambuliwa miongoni mwa zaidi ya jamii 44 za Kenya, huku Kenya ikijiunga na nchi zingine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutambua haki za jamii ndogo Jumatano ijayo, sherehe itakayofanyika hapa jijini Nairobi. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei aliitembelea jamii hiyo, ameeleza kuwa kutambuliwa kwa jamii hiyo ya Yaaku kutaleta manufaa mengi ikiwemo kuwawezesha kupata nafasi za kazi serikalini. Ken Gashuhi anaripoti. Na mtazamaji, nitakuwa nakuletea taarifa hiyo ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini sasa tuzamie taarifa nyingineyo sawia na hiyo, ambapo jamii ya Wajomvu ilijitokeza kwa wingi kusherehekea mila na tamaduni zao katika hafla iliyowavutia wenyeji na viongozi katika kaunti ya Mombasa, huku mbunge wa Jomvu Badi Twalib akisisitiza umuhimu wa kituo cha utamaduni. Jamii hiyo imesisitiza umuhimu wa kuhifadhi mila na desturi zao kutoka kupotezwa ama kutokana na kupotezwa na vile vile kasumba za kileo. Ann Musungu na mengi zaidi.
Wajomvu oye! Wajomvu oye!
Mbunge wa Jomvu Badi Twalib amesisitiza umuhimu wa kuanzisha kituo cha utamaduni wa Wajomvu katika eneo hilo. Hatua hii itaifanya Jomvu kuwa kivutio kikuu cha watalii, hivyo kuchangia maendeleo ya kiuchumi.
Mimi nitakuwa na mazungumzo nikiwa mjumbe na nikiwa patron wa hapa Jomvu Community, kuona kuwa tuwe na Wajomvu Cultural Center ambayo itaweza kushowcase tradition ya Wajomvu, sio kazi ifanyike leo peke yake, sherehe ifane ikienda imeisha.
Wajomvu wanasisitiza umuhimu wa kuhifadhi tamaduni zao kwa kuzifundisha kwa vijana, huku juhudi hizi zikilenga kuhakikisha tamaduni hizo zinaendelezwa kwa kuhifadhiwa kwa vizazi vijavyo, zikibaki kuwa sehemu muhimu ya urithi wao wa kitamaduni na utambulisho wa jamii yao.
Ulimwengu umeharibika, watoto wengi wanaangamia na watoto wengi wanapotea. Sasa tukaambiwa maskuli tunapokaa, zile shughuli ambazo tunafanya sisi wazazi mpaka watoto wetu pia nao tuwakaribishe waweko karibu pia wafanye zile shughuli ambazo kwa tunazifanya sisi.
Sasa wanaiomba serikali kuanzisha soko la kuuzia bidhaa zao ili kukuza ustawi wa kiuchumi wa jamii yao. Wanaamini kuwa soko hilo litasaidia kuongeza kipato, kuimarisha maisha yao na kuendeleza shughuli zao za kibiashara kwa njia endelevu.
Tukipata wanunuzi hakuna kitu tutaacha, maanake kama kitu wakinunua kwa gali, hata usuke umalize gali na kumbe huna market au penye utauza.
Kubuniwa kwa kituo cha utamaduni kutasaidia kuhifadhi na kudumisha utamaduni wa jamii ya Wajomvu. Ann Musungu, KTN.
Tukisalia